Mapungufu ya Maisha Yangu sehemu ya 65. Hans Maslindo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment ndo waandaaji, lakini mimi DirectorOen nikiwa nyuma ya studio za Simulizi Mix. Niko hapa naendelea kukuletea kisa hiki cha kusisimua, Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu ya 64 tuliishia pale ambapo Jimmy anaingia katika mtego na kujikuta akipigwa na kitu kizito katika kichwa chake na hata kufikia kupoteza fahamu. Hii ilikuwa ni mara baada ya kutaka kuweza kumvamia mtu yule aliyekuwa akimtilia shaka. Alidondoka chini kama gunia. Alisikia sauti za watu wakicheka kabla hajafumba macho na kupoteza fahamu. Lililoendelea hapo Jimmy hakuweza tena kulisikia wala kuliona. Jimmy akafumbua macho, alishangaa baada ya kujikuta akiwa katika chumba chenye giza. Alipojaribu kujinyanyua, alipoketi alishindwa, ndipo akagundua amefungwa mikono na miguu pamoja na mwili wote katika kiti cha chuma. Akashindwa kuelewa alifikaje pale, kwani kumbukumbu zake ziliishia pindi alipopigwa na kitu kizito kwenye kichwa chake. Hata hapo alipoketi aliweza kusikia harufu za damu kutokea kwenye mwili wake na alihisi maumivu makali sehemu za nyuma za kichwa chake alipopigwa. Aliendelea kukaa hapo bila kumuona yeyote wala kusikia sauti ya mtu yeyote. Kulikuwa kimya kweli kweli. Hatimaye aliendelea kukaa hapo alipofungwa hadi macho yake yalipoona mwanga ukiingia katika chumba chake. Hakika kulikuwa kumekucha. Masaa yaliendelea kukatika huku Jimmy akiendelea kukaa pale pale yeye peke yake bila uwepo wa kiumbe yeyote mahali pale. Jua upande wa nje lilizidi kuwaka kumaanisha masaa yaligeuka, hali ambayo ilisababisha chumbani mle alipofungwa Jimmy kuweza kuingiwa na mwanga ambao giza lote lilipotea. Mara mlango wa chumba hicho ukasikia ukifunguliwa kutokea nje. Muda mchache wakaingia watu watatu ndani ya chumba hicho. Macho ya Jimmy yakaganda kwa watu wale wawili. Aliweza kuwatambua vyema, ni wale ambao walikuwa wakimfuatilia kwenye gari, hadi mmoja aliyekuwa akimfuatilia kabla ya kupigwa na kitu kizito na kuzimia. Ulijifanya mjanja eh? Ulizani hautakuona kipindi ukitufuatilia? Hatukuwa wajinga kiasi hicho, alizungumza mmoja kwa tambwe huku akimtazama Jimmy. Tuliweza kuona tangu ulipotufuatilia kwenye pikipiki. Unafikiri hatukuona ulivyokaa kwenye mgao ukijifanya mteja? Baada ya kuona tulipanga mipango ambayo kichwa kichwa ukaingia kingi. Pole sana. Nadhani baada ya masaa haya hutoweza kuiona hii dunia tena. Ni wakati wako wa kufanya toba sasa. Fanya sasa kabla hujachelewa. Bado tambo kutoka kwa mtu yule ziliendelea. Baada ya maneno hayo, kijana yule akarudi waliposimama wenzake. Wakanong'onezana kabla ya mmoja kati ya watu wale kutoka chumbani humo. Wakabaki wawili chumbani mle wakimtazama Jimmy kwa uchu wa kumuondoa duniani. Muda si mrefu kijana yule akarejea. Aliporejea lakini hakuwa peke yake kama alivyotoka hapo awali. Akaingia na mgeni. Mgeni yule alikuwa ni wa kike, huku nyuma yake akifuatwa na walinzi wake wawili waliojazia miili yao barabara. Karibu mheshimiwa, akaribishwa mgeni huyo, akazipiga hatua kumwelekea Jimmy. Akasimama mbele yake, akaachia tabasamu, tabasamu la roho mbaya. Upande wa pili, IGP akiwa ofisini kwake akiendelea na majukumu yake ya kila siku, simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Alipoinyakua na kuiangalia, aligundua ni simu kutoka kwa Waziri David. Akaipokea. Habari mkuu, IGP akasabahi mara baada ya kuipokea simu hiyo. Mbaya, Jimmy yupo salama? Waziri akazungumza akionyesha kupagawa. IGP akashangaa. Mkuu, si uliagiza uawe? Kwa hiyo amekufa? Waziri akauliza kwa hamaki akimkatisha IGP. Hapana mkuu, ndo amekamatwa. Nadhani vijana wapo kukamilisha hili. No, wazuie, wazuie please, alizungumza waziri huku akikata simu ile. IGP akabaki na mshangao, mshangao mkuu. Ni huyo huyo ndiye aliyemwamrisha mpokonye Jimmy kutokea kufuatilia kesi hiyo ya kifo cha Vicky. Na ni huyo huyo aliyetoa uamuzi wa Jimmy auawe mara moja. Iweje amkatishe ghafla dhamira yake ya kuua? Hakika kulikuwa na jambo nyuma ya hilo. Hakutaka kupoteza muda, akazitafuta namba za vijana wake, akapiga mara baada ya kuzipata. Akabofya kitufe cha kijana mwenye simu yake ya tachi kuruhusu kupiga namba zile. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling.
IGP akakata simu hiyo huku akifonya baada ya kusikika jibu hilo kutokea kwenye spika za simu yake. Akajaribu za mwenzie, nazo jibu likawa lile lile, akafonya kwa ghadhabu. Turudi upande wa pili kule kwa Jimmy. Nadhani inawezekana ukawa wewe ni mmoja wa watu wenye bahati kwa kutekwa na mimi kisha kubaki usiku mzima mpaka asubuhi na hadi sasa mchana bila kutoweka katika uso wa dunia. Na kupongeza kwa bahati hiyo. Yule mgeni mle ndani alikofungiwa Jimmy akazungumza kwa dharau akimtazama Jimmy kiroho mbaya. Inawezekana ikawa unanisikia tu na huenda pia ukawa hunifahamu. Mimi naitwa Jovita, mke halali wa Waziri David, ama mama mzazi wa binti uliyewahi kumrubuni na kutembea naye Vicky. Jimmy aliyatoa macho kwa mshangao mara baada ya maneno hayo kutoka mwanamke yule aliye mbele yake. Umeshangaa eh? Umeshangaa kumwona mama mkwe wako hapa eh? Jovita aliendelea kuzungumza kwa tambwe akimshikashika Jimmy kidevuni. Nipo hapa kwa ajili ya kuua tu na si lingine. Na si kwamba kuua kwangu ni kutokana na kufuatilia kesi ya kifo cha binti yangu uliokatazwa kwa muda mrefu, la hasha. Kuna sababu nyingine, japo hiyo pia ni chachu. Nitataka leo uelewe siri zote kuhusu kifo cha binti yangu uliokuwa ukitaka kuelewa kwa muda mrefu, na hilo lingine pia lililonishawishi nije hapa kutoa roho yako. Niliposikia umeshatiwa nguvuni, vyote utavijua leo hii kabla hujaenda mbinguni kukutana na mama yako mzazi. Jovita alizungumza kwa kubana meno huku akionyesha hana masihara na lile alilodhamiria. Jovita alizungumza kwa kubana meno huku akionyesha hana masihara na lile alilolidhamiria. Itaendelea. Je, itakuwaje mara baada ya Jimmy kuweza kuzijua siri zote? Bila shaka Jovita anataka kumweleza siri mbili kama si tatu, na hasa kubwa ni zile kifo cha Vicky kwamba yeye ndo aliyekisababisha mara baada ya kupinga kusambaa kwa dawa zile zenye madhara kwa binadamu. Lakini nadhani siri ya pili tayari Jovita atakuwa alishajua kwa mama mzazi wa Jimmy ndo dada yake Rose. Na hata hapa nadhani ndo jambo ambalo linafanya kwamba aje aweze kumwangamiza, akijua pia ndo mrisi halisi wa mali zote za David. Na pia David atakuwa ameshajua kwamba Jimmy ni mtoto wake wa damu kabisa kabisa, ndio maana hata yuko tayari kuweza kusitisha zoezi la mauaji kwa Jimmy. Itakuwaje mwisho wa siku? Lakini tayari Jimmy yupo katika kinywa cha simba, yani katika mikono ya Jovita. David atawezaje kumuokoa ili hali IGP akipiga simu za wabaya wale? Hata hupokea hawawezi, lakini hata kama wangepokea, Jovita yuko pale, ataweza kuruhusu mtoto wa mbaya wake aweze kuwa mmiliki au mrisi halali wa mali za David? Hata ukikuwa wewe na roho ya Jovita ungeweza kukubali hilo? Ukiwa na roho ya binadamu ya kibinadamu ungeweza kukubali, lakini je, ungekuwa na roho ya kinyama ya Jovita ungeweza kuachia swala hilo litokee? Mimi nitakuwa na wewe katika sehemu ya 66. Nitakuwa na wewe katika sehemu ya 66 ndani ya mapungufu ya maisha yangu, tuweze kuendelea kujua nini hatima ya maisha ya Jimmy, lakini pia nini mwisho wa mkasa huu, hata Jovita afikie kujuta katika mwanzo kabisa wa simulizi hii ya mapungufu ya maisha yangu. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu ya 66.